Lengo letu ni kuona mfuko huu unatumika vilivyo na kushawishi wadau wengine kuhamasika na kusomesha jamii ya Tanzania. Tunaamini sisi tunaweza kuwa sponsors kwa wanafunzi wenzetu. Fedha hii inayokusanywa huingia kwenye mfuko wa Mabeo Foundation wa kuwasaidia wanafunzi wenye changamoto mbalimbali ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Hii Mabeo Foundation ilianzishwa mwaka jana ikiwa na lengo la kuwasaidia wanafunzi wenzetu. Sasa sisi ilianzishwa hii foundation na Chuo Kikuu cha Iringa. Sisi serikali ya wanafunzi tukaona si mbaya, kwa sababu sisi pia tunaishi na hawa wanafunzi na tuko chini yao, na sisi ndio tunaowatumikia na kuwaunganisha na management. Kwa maana hiyo ndio tukaamua kwamba tutoe shilingi 1000 ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wenzetu, kwa sababu kupitia mlezi wa wanafunzi yeye anawatambua vizuri sana hawa wanafunzi wenye changamoto. Kwa kushirikiana naye kwa ukaribu sana, huwa tunaitoa hiyo 1000, naye anafanya scanning ya wanafunzi na kujua wapi wana changamoto, na hivyo hii pesa inakwenda kuwasaidia.
Nimepitia bajeti, nimekuta hapa mna gharama ya kumalizia jengo kama jengo lilivyo, na mna bajeti ya samani, nasema furniture, ndio. Kwa nimekuta katika mchangano wenu kama takriban nusu, kwa maana vitanda, magodoro na lakini labda tumalize jengo lenyewe liishe, ambaye ndio inakaribia kama nusu ya bajeti ndio. Basi mimi nitachangia nusu ya gharama hizo ambayo ndio ili la kibiashara. Kama mtafanikiwa hewa, hamjafanikiwa basi mtaangalia jinsi. Kuna baadhi ya wanafunzi wanakuja pale kantini wanaomba wao wasafishe yale masufuria. Ndio ile methali jungu kuu halikosi, ili wakangue ukoko wale. Wale watoto wale wanafunzi hawana uwezo hata wa kula, kutafuta fedha fanya nini? Kula. Sasa mimi nimewaonea huruma, siwezi lakini wale peke yao specific. Kwa hiyo nina kama program hivi ya kama utawasaidia angalau wapata hata mlo mmoja kwa siku, badala ya kukwangua yale masufuria na kwanza. Wengine wanakula vyakula ambayo wameacha wanafunzi wenzao, wameshinda kukidhi labda mikopo, wamekosa mikopo. Au mwingine walikuwa wako sponsored na wazazi wao, wazazi wao labda waliwaambia sisi tutawalipeni ada, nyinyi haina haja kukopa kwenye loan board. Bahati mbaya Mungu akawachukua wale wazazi, wako katikati ya masomo, wameshindwa kulipa ada. Wow. Sasa tunakabiliana vipi na changamoto ya hawa? Kwa kweli huwezi ukamaliza wote, kuna mchujo. Unaona kwamba kama vile hospitalini. Unajua hospitalini ukienda pale wanaopewa priority ya matibabu ni wale ambao wako ICU. Ndio. Leo kuna kama mgonjwa kalazwa kidogo, alikuwa ana pressure, angalau kesho ataruhusiwa. Lakini kuna madaktari wanakimbizana na wale wagonjwa ambao kwa nini wako kwenye oxygen. Sasa na hapa labda kutakuwa na priority, wale wanafunzi wanapumulia oxygen. Nasema hao jamani tuwape umuhimu, tunaona tunawasaidia.
Miaka ya zamani ilikuwa inazungumzia Chuo Kikuu Dar es Salaam peke yake, lakini sasa hivi wataalamu mbalimbali ambao wanatumika kuiongoza serikali na wengine mmeona wamegraduate juzi hapo wakina Kasesela, maanake wanatoka Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa chama nina haja kubwa ya kusema Chuo Kikuu Iringa mnafanya kazi kubwa sana, na sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua hilo. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, lazima niseme tu kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye hakuwaacha vyuo vikuu.
Na yeye ukiangalia kwenye awamu hii ameenda mbali zaidi. Zamani vyuo ambavyo vilikuwa vinapata ruzuku ni vyuo vya serikali, lakini safari hii kipekee ameanza kutoa ruzuku kwenye vyuo vingine ambavyo ni sio vya serikali. Lakini umeona pia kwenye vijana wetu kwenye mikopo, kwamba kulikuwa na malalamiko mengi kwenye mikopo. Utaona kibajeti ameenda ameweka bajeti kubwa kwenye mikopo. Kwa mfano ukiangalia 2022 na 2000 mpaka 2023, nafikiri tulitenga takriban bilioni 6 na milioni 54, bilioni 6 554 ambazo zimekwenda kwenye mikopo. Utaona sasa kwenye mwaka wa fedha 2022 na 24 almost bilioni 100 imeongezeka. Kwa hiyo mmetengewa bilioni 731 kwenye sekta ya mikopo. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mtaona pia kulikuwa na ruzuku ambayo imeiwekwa kwa wale wasomi, si ndio? Zile Samia Scholarship, nyinyi ni mashahidi, si ndio? Kwenye Samia Scholarship haikuwahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo kwenye Samia Scholarship mwaka wa fedha 2022 ilitengwa bilioni 3 kwa ajili ya Samia Scholarship.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.